Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekijibu huyu hapa, si mwingine bali ni huyu kijana anaitwa Willy Paul. Willy Paul bwana ameamua kumjibu Harmonize kwa sababu Harmonize ameishatoa rai kwamba atakuwepo pale Kenya, Nairobi kwa lengo la kumsupport Burna Boy, na kama unavyoelewa ni kwamba tayari Wakenya wameisha basti, wameishalipia. Kuna mtu bwana amesimamia show ya kumleta Burna Boy pale Kenya na amelipa zaidi ya $1 million pamoja na accommodations za Burna Boy kutua pale Nairobi kwa ajili ya kuperform, na ataperform amesema kwamba dakika 30 tu. So at the end of the day ni kwamba of course Konde Boy akiwa kama moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Burna Boy atakuwepo pale kwa ajili ya kumsupport. Sasa hii ni history in the making kwa sababu tunafahamu kwamba hawa wawili bwana hawajaonana kitambo sana, na this time around itakuwa ni nafasi nzuri adhimu kabisa kwao kukutana kwa mara nyingine. Lakini Harmonize ujumbe wake bwana umeleta ukakasi kwa vijana wa Kenya, hususan huyu hapa anaitwa Willy Paul ambaye alishawahi kufanya fujo katika show ya Diamond na Diamond alishindwa kuperform kutokana na fujo ambazo zilianzishwa na Willy Paul. Sasa this time around ni kwamba Harmonize anaenda kumsupport Burna Boy na anachotaka yeye Harmonize anataka kumuona Burna Boy akiwa akisucceed akifanya show kali na ni mshikaji wake ambao hawajaonana kitambo. Kwa hiyo katika video iliyopita tumeelezea mazungumzo au maneno ambayo Harmonize aliyaweka katika Insta story yake kuhusiana na hii issue, lakini this time around tuko hapa kwa ajili ya kuripoti kuhusiana na response ya Willy Paul kuhusiana na hiyo scenario. Kwa mfano, kuna baada ya Harmonize kueleza kwamba bwana, nataka kumuona Burna Boy akifanya show vizuri, nataka kumuona Burna Boy akizidi kushinda, lakini pia akasema kwamba ni mshikaji wangu wa kitambo, sijaona naye kitambo na natamani kumuona tena kwa mara nyingine, I can't wait, nimeshanunua tiketi, watu wa Nairobi, niko in town, tukutane pale kwenye show ya Burna Boy. Harmonize aliweka huo ujumbe kwa Kiingereza, lakini then akatoa rai kwamba bwana, kama kuna mtu yoyote ule, kuna msanii yoyote anayetaka kuanzisha fujo, wamuulize Eric Omondi nilichomfanya, analijua hili jina. Kwa hiyo basi kama kuna mtu anataka kufanya fujo ajue kabisa kwamba niko in town. Kwa hiyo it means kwamba hii ilikuwa ni kama vile kijembe kwenda kwa Willy Paul, ambapo Willy Paul sasa ndo amerespond. Alichorespond Willy Paul ameandika hivi, ameandika kupitia, amewatagi hawa Nairobi Gossip Club ambao ndo peji kubwa sana ya udaku kule Kenya. Willy Paul ameandika kwamba please Nairobi Gossip Club, tell this guy do not try me and please welcome to the show. Umeona bwana, Willy Paul alianza hivyo kwanza ki polite au vipi bwana? Amesema kwamba bwana Nairobi Gossip hii ndio peji yao kubwa ya udaku, kwa ameitumia kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwamba hebu mwambieni huyu jamaa asinijaribu, lakini pia vile vile tunamkaribisha kwenye show. Akaendelea kusema kwamba love you, yani tunakupenda. Alafu akasema kwamba Pose the king is here, yani Pose mfalme yuko hapa. I will call you on my time, nitakupigia mimi kwa muda wangu. Let's do pilipili live. My daddy never give a dash about the baby boy, about you baby boy. Ameandika hivyo kwamba babangu mimi huwa ajali chochote kuhusiana na wewe mtoto mdogo. Kwa hiyo mpaka hapa tayari jamaa ameshaanza kumprovoke Harmonize kwamba kamuita mtoto mdogo. Lakini kuishia hapo ni kwamba Willy Paul akaendelea kwa kumjibu Harmonize kupitia Insta story yake, na yeye akaandika kwamba kama nilifukuza baba yako wewe ni nani? Umeona? Yani hapa anamaanisha kwamba yani huyu Willy Paul yeye kama alimfukuza Diamond ambaye ni kama vile baba wa Harmonize kwenye mziki wa Bongo Flava, yeye Harmonize ni nani? Hakuishia hapo, huyu kijana akaendelea kusema kwamba nitakupiga ukonde boy. Yani nitakupiga you Konde Boy. Yani amemwambia kwamba nitakupiga wewe Konde Boy. The only gang natambua ni Mbuzi Gang. Yani gang ambayo yeye anaitambua ni Mbuzi Gang. Na huku tunapigaga mambilikimo, akiwa anamaanisha kwamba yani huko Kenya uaga wanapigaga watu wafupi. Yani hii ni style nyingine tena ya kumprovoke Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na page huku Bongo zimebasti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba msanii kutoka nchini Kenya Willy Paul amemjibu Harmonize baada ya kutangaza vita na msanii atakayeanzisha fujo kwenye tamasha la Burna Boy huko Kenya. Haya, peji nyingine wamekuja wameripoti yo, of course peji ni nyingi sana wameripoti hii habari. Sasa ngoja nikusomee kwanza comment ambazo zimejitokeza kwa sababu wabongo wengi sana wametulia kwa ajili ya kuangalia nini kinaendelea. Huyu hapa anaitwa Rachel Tamba anasema kwamba bwana, enda uliza Eric Omondi Harmonize ni nani, utachezea slap moja madamu ya kutoke kwa pua. Kuna mtu hapa amekuja ameandika hivyo kwamba huyu Willy Paul inatakiwa aende akamuuliza Eric Omondi kwamba Harmonize ni nani, Atakuja atachezea kofi moja tu damu zimtoke puani. Kwa mtu anasema bwana, baba gani tena eti ambaye ulimfukuza au Baba Levo? Kwa mtu amemuuliza huyu Willy Paul kwamba huyo baba anayesema kwamba alimfukuza ni baba gani au Baba Levo? Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu naye Willy sijui Pozee anatafutaga kiki sana kwa Watanzania. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, jamani, kwa hiyo mbilikimo ni hamo, mbona mimi hizi ni zambi jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amedondosha mtusi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, anamzungumzia Baba Levo ama nani? Kuna mtu ameuliza. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kwani mbilikimo ni nani lakini? Haya, kilanga kimeisha. Wamekujibu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mwambie akija huku Tanzania tunamfukuza na yeye pia. Kwanza, who is Willy Paul? Why are you gay? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, huyo Willy Paul anajikutaga kwamba amesema kwamba huyu Willy Paul unajitaka ujitaki wewe, Baba Levo au baba yupi unayemzungumzia hapa leo? Kuna mtu ameuliza. So at the end of the day ni kwamba wadau bwana wanataka waone kwamba nini kitatokea kwanza, lakini pia vile vile ni kwamba kuhusiana na hivi vitu ambavyo Willy Paul amevianzisha, watu wanataka waone nini kitakuja kutokea katika hiyo show. Nairobi Gossip Club wenyewe pia huko Kenya wamepost, wameandika kwamba Willy Paul has a message for Harmonize after revealed he is in Kenya for Burna Boy's concert. Kama nilimfukuza babako we nani? Ameandika hivyo huko Nairobi Gossip. Sasa ngoja tuone Wakenya wenyewe pia wanazungumzaje kuhusiana na hii issue. Kwa mtu hapa ameandika kwamba asijichanganye huyo Willy Paul. Kwa mtu anasema bwana dogo chunga sana, huyo sio Chibu, huyo ni muuni kweli kweli, na anavuta, kuna vitu anavuta, usione ameshuka kama Alicia. Kwa nini umdharau? Huyu atakuja kukuvaa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna Mkenya mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana Willy Paul aache ushamba, achukue adabu, maana hakuna kitu anaimba. Kuna Mkenya hapa amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana Willy Paul hakuna kitu kwa kweli, hebu kaa kimya, acha vijana wafanye mambo yao. Kwa mtu anasema kwamba kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana ako town mazee, mnamjua huko TZ inakuaga tu ushago mzima buda. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu kwamba bwana bro just wanted to be on the news. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba huyu Willy Paul anachotaka ni kwamba anataka tu azungumziwe katika habari za mitandaoni. So kwa kifupi ni kwamba huyu jamaa anaonekana kama vile clout chaser na amekuja kujibu mara nyingi nyingi na kumprovoke zaidi Harmonize kwa lengo hilo hilo. Na Harmonize pia haya ndo mambo yake na ugomvi anaupenda. So ngoja tuone nini kita happen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.